Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mlipuko wa Ebola mashariki mwa DRC watokomezwa, WHO yapongeza. Bila mabaharia uchumi wa dunia hauwezi kufanya kazi. Na leo mashinani tutakwenda nchini Msumbiji. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Alhamis ya Juni 25 mwaka 2020, siku ya mabaharia duniani. Karibu. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imetangaza kutokomezwa kwa mlipuko wa 10 wa Ebola mashariki mwa nchi hiyo ulioanza mwezi Agosti mwaka 2018. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Tangazo hilo limetolewa hii leo kwenye mji mkuu wa DR Congo, Kinshasa, na waziri wa afya wa nchi hiyo Dr. Eteni Longondo, hatua ambayo imepongezwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO, Dr. Tedros Ghebreyesus. Akizungumzia hatua hiyo, Dr. Tedros amesema na nukuu, "Leo ni siku ya furaha. Nafurahia kusherehekea kutokomezwa kwa Ebola mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako zaidi ya watu 1100 waliougua Ebola na kupona walirejea na afya njema kwa familia zao. Na huu ni ushuhuda wa huduma za tiba zilizotolewa na wafanyakazi wa afya nchini humo wakiungwa mkono na WHO na wadau wengine." Ameongeza kuwa kutokomezwa kwa Ebola ni ushindi wa sayansi, akisema kuwa kasi kubwa ya kupelekwa kwa chanjo yenye ufanisi mkubwa kuliokoa maisha na kulipunguza kasi ya maambukizi. Na kwa mara ya kwanza anasema sasa dunia ina chanjo iliyothibitishwa dhidi ya Ebola. Anasema tiba fanisi nazo zilibainishwa ambazo zilipunguza kwa kiasi kikubwa tishio pindi mgonjwa alipotibiwa haraka. Mkurugenzi mkuu huyo wa WHO ametuma pongezi za kipekee kwa serikali ya DR Congo, kwa madaktari, wahudumu wa afya na wafuatiliaji waliokwenda nyumba kwa nyumba kusaka wagonjwa wapya, huku akikumbuka wahudumu wa afya waliopoteza maisha, akisema kwamba shirika lake litaendelea kusisitiza umuhimu wa usalama wao. WHO imepongeza pia nchi 9 jirani na DR Congo ambazo imesema zilikuwa na mchango mkubwa katika kutokomezwa kwa Ebola mashariki mwa taifa hilo. Hata hivyo, WHO imesisitiza kuwa hakuna kubweteka kwa sababu kuna mlipuko mwingine wa Ebola huko Mbandaka jimboni Equateur, na kusema kwamba hatua zilizochukuliwa mashariki mwa DR Congo kutokomeza Ebola zitumike vile vile pia Mbandaka na dhidi ya surua na ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19. Jumla ya watu 2200 walifariki dunia kutokana na mlipuko huo wa 10 wa Ebola huko mashariki mwa DR Congo ulioanza Agosti 2018.
Ikiwa leo ni siku ya mabaharia duniani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema mabaharia ni moja ya mashujaa wa dunia ambao hawazungumziwi, na hivyo akatoa wito kwa jamii kuwa sasa ni wakati mwafaka kuwapa heshima wanayoistahili, kwani walionyesha umuhimu mkubwa kwa kuendelea kutoa huduma muhimu za usafirishaji wakati wa janga la ugonjwa wa COVID-19. Naye katibu mkuu wa shirika la kimataifa la shughuli za usafirishaji wa majini IMO Kitaki Limu, katika ujumbe wake kuhusu siku hii aliotoa kwa njia ya video, amesema kuwa kama walivyo wafanyakazi wengine muhimu, mabaharia wako mstari wa mbele katika kupambana na janga la COVID-19 na wanastahili asante na usaidizi wa kibinadamu kutoka serikali zote duniani, sio tu wakati huu wa janga bali wakati wote. Je, mabaharia wameipokeaje hatua ya wito wa kazi yao kutambuliwa kuwa moja ya kazi muhimu duniani? Captain Josiah Mwakibuja, katibu mkuu wa chama cha mabaharia Tanzania, anasema wamejisikia vema na hata hatua hii imekuja kwa kuchelewa.
Najisikia faraja, lakini mimi sio leo, yani ninashangaa kusema nafahamu leo kama ni kazi muhimu. Mimi naifahamu before kwamba ni muhimu hii kazi na mchango mkubwa, na always I'm proud of my na nimeifanya, no, kwamba najisikia furaha zaidi ninapokuwa katika fani yangu ya ubaharia, kwa sababu na mchango mkubwa mkubwa ambao kwa nchi, kwa dunia kwa ujumla. Napotoka mimi kwenda nje, baada ya daktari duniani, mchango mkubwa ni baharia. Bila baharia kufanya kazi, kuna vitu vingi hapa vinakwama.
Captain Mwakibuja anaeleza namna walivyoendelea kuchapa kazi hata katika mazingira ambayo dunia ilielekea kusimama kutokana na janga la COVID-19.
Usafiri wa ndege ulisimama, usafiri wa mabasi kulikuwa changamoto mbalimbali, lakini sisi bado tukaendelea kuhudumia jamii, kwamba tunachukua vyakula tunaleta nchi fulani, kuchukua mizigo. Wewe sasa hivi unavaa nguo zingine zinachukua nje zinakuja hapa, leo unachukua vitu hapa vinakwenda nje. Kwa hiyo ile ni mojawapo ya kujifurahia kwamba jamii kama jamii au dunia ifahamu mchango mkubwa kwa mabaharia, kwamba bidhaa Umeona, vyakula vinasafirishwa kwa njia ya bahari, na bahari hatukusimama, tukaendelea kufanya kazi kama kawaida.
Na punde ni mashinani ambapo Zita Liston anaeleza alivyojikuta kwenye ndoa ya mapema akiwa na umri wa miaka 15, masaibu aliyoyapitia na jinsi alivyopata usaidizi na kurudi shuleni. Usiende mbali tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Nchini Sudani Kusini, ujumbe wa Umoja wa Mataifa UNMISS umewaondolea adha ya kusomea chini ya mti wanafunzi wa eneo moja mjini Yambio, jimboni Equatoria Magharibi, kwa kuwajengea madarasa ambamo watasomea bila bugdha yoyote. John Kibego na maelezo zaidi.
Wanafunzi wakiendelea na masomo chini ya miti kwenye eneo la Buzumburu nchini Sudani Kusini. Jua na mvua vikiwa ni vyao, na hali hii ni baada ya wakazi wa eneo hili lililopo kilomita 35 kutoka mjini Yambio kuhama kufuatia vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoanza Disemba mwaka 2013. Lakini baada ya makubaliano mapya ya amani, yani mwaka 2018, wakazi wakaanza kurejea nyumbani, lakini changamoto bado ni makazi na maeneo ya kusomea. Doria walinda amani wa Umoja wa Mataifa inawakutanisha na watoto hawa, kama anavyosema afisa wa ulinzi wa UNMISS Tahiru Ibrahim.
We saw that
Kila wakati tunapita tuliona watoto wanasomea chini ya miti na tukasema hili halikubaliki katika karne hii ya 21 ambapo mtu anaweza kuwa na miundombinu ya shule. Na ari ya wanafunzi na kujitolea kwa walimu navyo vilitupatia hamasa. Kwa hiyo tuliamua kuungana na jamii na tukabaini pia idadi kubwa ya watoto na wazazi wamerejea kwenye makazi ya wakimbizi wa ndani.
IDPs.
Hatua ya UNMISS iliungwa mkono na jamii ambayo ilijitokeza kwenye msaragambo, wanawake wakibeba maji kusaidia kujenga shule ya watoto wao. Mary Sebiti, mmoja wa wakazi hawa, anasema kuwa
Tunajaribu kuteka maji ili shule ijengwe kwa sababu tumechoka. Hakuna madarasa kwa watoto wetu kusomea. Mvua ikinyesha wanarejea nyumbani huku madaftari na vitabu vikiwa vimelowana.
Mamlaka za eneo hili nazo zimeunga mkono hatua hii, kama anavyosema Joseph Akwito.
We as a Ministry of Education
Sisi katika Wizara ya Elimu tuna furaha kwa sababu shule hii itakuwa mazingira bora kwa watoto kusoma bila bugudha yoyote.
interrupting their learning.
Kwa UNMISS, mradi huu ni wa kujenga amani ya kudumu kwa kizazi cha sasa na vijavyo. Kila shule iliyopo Sekure na Bazumburu imejengewa darasa na choo, hali ambayo itakuwa mjarabu kwa eneo hili ambalo uzoefu wa miezi 9 ya mvua sasa hautalazimu wanafunzi kukimbilia nyumbani, bali wataendelea kusoma na hivyo kuwa na uhakika wa mustakabali bora na familia zao.
Na sasa ni mashinani, tunabisha hodi nchini Msumbiji, mkoa wa Zambezia, kukutana na Zita Liston, msichana mdogo mwenye umri wa miaka 15. Anaeleza kilichosababisha aolewe akiwa na umri mdogo na jinsi alivyopata msaada na kuweza kurejea shuleni.
Dzina langa ndine Zita Liston, ndimaphunzira sukulu.
Jina langu ni Zita Liston, ninasoma katika shule ya msingi ya Jumbe, wilaya ya Milange, mkoani Zambezia. Nasoma darasa la 5 na nina miaka 15. Naishi na mama yangu na kaka yangu mkubwa na dada yangu mdogo. Kabla sijaolewa, nilikuwa nikipenda kucheza na marafiki zangu. Familia yangu ilikuwa na matatizo ya kulipia karo. Tulihitaji fedha za kununua vitu vya shule kama vile vitabu na chakula. Siku zingine tulikaa njaa bila kula chochote. Mama yangu hafanyi kazi yoyote, yuko peke yake. Kwa hivyo niliolewa nikiwa mdogo ili nimsaidie na pia kujisaidia angalau shida ziishe.
Mama na baba yangu waliachana nikiwa mtoto mdogo. Halafu baba akapata familia nyingine. Hatukuwa na uwezo wowote. Nilipoolewa, mume wangu alinipa vitabu, begi na kapulana, ambayo ni mashine ya kushona nguo. Nilikuwa na miaka 15 nilipoolewa na mfanyabiashara wa miaka 30, ambaye alikuwa na wake wengine wanne. Nilikuwa nakaa kimya bila kuongea na watu, na pia mume wangu alikuwa anakaa na wale wake wengine sana. Sikumpenda. Nilikubali kuolewa naye kwa vile alinisaidia. Ilinisumbua lakini nilikuwa nahitaji msaada wake. Nilikuwa nanyanyaswa na hakutaka niende kucheza na wenzangu. Ninajuta kuolewa mapema kwa vile sikuweza tena kutimiza ndoto yangu ya kuwa mwalimu siku moja. Ninataka kuwa mwalimu siku za usoni. Baadaye, baraza la shule yangu lilinisaidia kutoka kwenye ndoa hiyo na nikarudi shuleni. Nimefurahia sana kurudi shuleni. Sasa nayapa masomo yangu kipaumbele.
Ali wang'ono bola kungophunzira kuti nayenso akhale mphunzitsi.
Shukrani sana Zita Liston na pole sana kwa masahibu hayo. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha ni Taruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.